Big Boss wa benchi la ufundi la Simba Mfaransa Didier Gomes amefichua kwamba anaelewa uzito wa mechi yao dhidi ya El Merreikh kiasi cha kuamua kumwandaa kiungo wake mshambuliaji Luis Jose Miquissone kwa ajili ya kuwamaliza Wasudani hao. Kocha huyo ameongeza kwamba anamwandaa Luis ambapo kwa sasa ameamua kumpa programu ya kupumzika kwa sasa kwa ajili ya kumfanya awe fiti kwa 100% ili atimize jambo hilo. Kesho Jumanne kwenye uwanja Mkapa Dar, Gomes ataiongoza Simba kupambana na El Merreikh ukiwa ni mchezo wa nne wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Pia ni marudiano dhidi ya timu hiyo na watamalizana kujua nani ni nani, nani atafanya nini.
Wakati tukijiandaa na mechi hii, tulipokea taarifa kupitia TFF ambayo ilitoka shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikituagiza au ikituamuru au ikituelekeza mechi yetu ya tarehe 16 dhidi ya Merreikh ichezwe bila washabiki. Yaani ndio maana nilisema leo press yangu ngumu. Mnafahamu Simba ilivyo na washabiki na mnafahamu bond tuliojenga na washabiki na mnafahamu binafsi kama Haji na washabiki, lakini ndiyo maelekezo ya CAF, na kwa masikitiko makubwa tunapenda kusema kwamba mechi yetu na Merreikh itachezwa bila kuwepo mshabiki yoyote uwanjani, ukiacha staff na afisas kutoka mamlaka ya mpira labda na Simba na Merreikh na hao wanaotoka CAF. Simba ishazoea kucheza bila washabiki nje ya Dar es Salaam. Tumefanya hivyo Nigeria, tumefanya hivyo Zimbabwe, tumefanya hivyo Kinshasa na tumefanya hivyo Khartoum. Lakini kwa kadri ninavyofahamu, katika uhai wa Simba Sports Club ambao mwaka huu utatimiza miaka 85, sikumbuki kwamba Simba ishawahi kucheza mechi yoyote Tanzania bila washabiki. Sikumbuki, iwe kwa adhabu au kwa maelekezo kama haya waliotoa CAF. Na hii ieleweke, si adhabu. CAF ndio wenye mpira wao Afrika, na hii ligi inaendeshwa na CAF, maamuzi ni yao. Huna namna ya kuwaeleza. Ni kama vile walivyoturuhusu kucheza na washabiki kwa idadi fulani, na sasa wametuambia cheze bila washabiki. Sisi Simba hatuna namna ya kufanya, hata kama tutasikitika, lakini lazima turidhie na tumeridhia. Hivyo tunawaomba washabiki wetu wasijisikie unyonge. Najua wengine walishajiandaa kuja kushangilia, wengine washajiandaa kutoka mikoani, lakini tunawaomba radhi sana, ni maelekezo ya CAF ambao ndio wenye mpira wao Afrika. Okay, tunaendelea kufanya juhudi mechi zijazo waturejeshee washabiki, lakini kwa hivi sasa mechi yetu na Merreikh itapigwa bila washabiki. Tulipata sare ugenini bila washabiki, tunakuja nyumbani kucheza bila washabiki. Tunaamini insha Allah tutashinda. Na kihistoria Simba ambayo inatumia jina la mnyama lion kwa maana ya simba kuua kimya kimya yule mnyama simba porini. Simba hana mbwembwe katika kufanya uwindaji wake wa kutafuta kitoweo. Haui kama vile anavyoua chui au mbwa mwitu. Simba anaua kimya kimya. Kwa hiyo hii mechi tunakuwa na slogan ya Silent Killers, wale wachezaji ndio kwao hiyo ingie. Simba Silent Killers, wanaua kimya kimya, wanao uwezo wa kumpata adui yao wakamparura, washabiki watasaidiana na sisi kupushi hiyo ili waingie wachezaji kwamba wanaweza kwenda kucheza kwenye mechi kwa kushinda kimya kimya bila washabiki. Ndio tafsiri yake hiyo. Ni vita ya kimya kimya. Ukitaka uite vita hiyo ya kimya kimya, lakini mimi nafahamu kabisa kabisa kwamba mnyama simba hushambulia na huua bila makeke, na kwa sababu sasa hivi tumeelekezwa hivyo, kuua huku si kwa kupigana mirafu ya shingo kama ajuzi, ni ile ya uwanjani, unashinda kimya kimya. Wachezaji wetu wameshazoea kucheza mbele ya maelfu ya watu, hasa wakiwepo kwa Mkapa, lakini pia washazoea kucheza bila watu wakiwa nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo watumie uzoefu huo ambao tayari washaupata. Tumecheza kama nimekutajieni mechi karibu 4 tushacheza bila mashabiki. Naamini wana experience ya kucheza bila mashabiki. Ndio ukubwa wa klabu yetu ulivyo. Sisi huku ndani ya management tunaendelea kuangalia namna ya kuwafanya washabiki wetu kuwatengenezea mazingira ya kuangalia katika maeneo kama ilivyokuwa mechi yetu na Merreikh. Wengine walikuwepo Temeke pale waka big screen na nini. Wenzetu wa marketing hawa watatuambia kabla Jumatatu wapi ambapo washabiki wanaweza wakakusanyika kwa pamoja kuangalia hii mechi. Sisi kama club, kama nilivyowaambia, tunaendelea kufanya jitihada za maksudi kuhakikisha kwamba tunarejeshewa haki ya washabiki wetu kuja kuangalia mechi, na kiukweli lazima tuafikiane na maamuzi ya shirikisho la mpira barani Afrika TFF. Nao pia tunawapongeza kwa jitihada za kutaka kuhakikisha kwamba tunapata hiyo haki ya kucheza mechi bila mashabiki. Wanachoweza kufanya washabiki wetu katika kipindi hiki kupitia